Chukuliwa nje.
Ni mwana pekee wa mamaye
Ehe, aliyekuwa aje?
ambaye ni mjane.
Ambaye ni mjane. Ndio huyu nimeweka hapa. Sijui kama mnanielewa titi. Alikuwa ni mama na nowo mupiwe kuma zuwa lama kunupiwe siana. Alamonie pato sema ng'oa. Biblia inasema kila mti baba yangu wa mbinguni hakupanda utafanya nini? Ing'olewe katika jina la Yesu. Sasa hata hawangehurumia mama, maana inasema mama ni mjane, na sasa wanamchukulia huyo mmoja. Moya wake ni kuananga, ni kuondoka, ni kuangalia tu kile kizuri, anahakikisha amemalizana nacho. Na ndio ninakuombea leo, kuwe na vita katika ulimwengu wa rohoni. Yule ameua vitu zako leo tutavifufua tena. Ninasema zitafufuliwa tena. Endelea mami.
Pamoja naye.
Sikiza sasa, rikwe kodi makaka balofi nadia. Mtoto already amechukuliwa na mabulldozer. Maendete kumuthika. Akwa ni mamungu ba. Maandiko yanasema alikuwa mwana wa kipekee aliyekuwa nini? Mjane. Akaangalia wakamalizana na sema masaa yalikuwa yamefika ya kupelekwa kwa kaburi. Na ndio ninawaambianga Mungu wetu hapa ni Mungu wa lisaa la mwisho. Wakati wanakupeleka kwa kaburi wakakuzike, ndiyo malaika wa madhabahu wataingia na kutetea. Inasema atakutetea, inasema atakutetea. Am I talking to somebody? Maana nyuma kukado likaranashisha malina walikuwa hapa wakiendelea na kuimba zile nyimbo. Mnaimbanga aje watu wa dini? Akambida alabatokambi. Ndio. Akambida, Yesu akambida, alaba
Malaba.
Wakiendelea hivyo, Yesu akafanya nini mami? Hiyo ikamaka dule. Maana walikuwa wanaendelea na kuimba, walikuwa na furaha. Yaani maimambie kwake kanona niko kasomete, kanona niko kanaika mwakia bado wewe ngoja, wakiwa katika hiyo maneno yao itabaki labda, maana chama zao zitaomesha Samuel Yosefu. Na Biblia ya siamba Samuel Yosefu na mamu wako mumina. Ena meta itana ana inya niko maniko mazia amaita mambo do makebi alama keo. Alama nyumba yake meta itana na inya mamu akwikia Yosefu mamu mbile, lakini oumo wo eta wa Rubeni katika ikekalo atumikaninga ila mama kakuikanira engai yakokela sio mundu kanikazama achoka na wase wako pamoja emamu wako nina engai yetubia mundu wo emamu wakwikia maimani na yetubia omundu wo. I love him with all my heart. Mtu wao anatumika, wanaita Rubeni, anawaambia lakini situmutie kwa ile shimo, badala ya tumuue, badala ya tumuuze, tumuupande tumweke kwa shimo. Hizi alama kuikitema imani ngaino kutumia umowo. Mungu atatumia mmoja wao, mmoja wao akuokote pale, akuchomoe kwa shimo, na maisha yenu itabadilika, maisha yenu itabadilika. Bible inasemana ya kwamba my father, my father. Wakati walipokwenda Rubeni akarudi, my yako. Kuna mtu atahurumiwa. Kuna mapito umepitia mengine mpaka ukataka kukata tamaa, ukataka kuondoka, ukaona ni kama Mungu alikuacha, ukaona ni kama uko peke yako. God, the God of the 11th hour, Chini. Akakuaje mami? Ehe. Mwana wa kipekee akahurumia huyu mama.
Mwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, "Usilie."
Alimwonea huruma. Akamwambia, usilie mami.
Akakaribia, akaligusa jeneza.
Akakaribia, akaligusa jeneza.
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Wale waliokuwa wakiimba nyimbo za Kadimakakuoje vile
Ome manwete wono bya manu ya kuma sasa za mamiete sanduku maatike mekugamete mabino kanema kwikala nzama batono tika.
Ekila wekianze emasama vikana wakemie vinayanaka oneliano unovi masama vikano kakela nzoko syako
Nokakela nzoko syaku lubana nzoko lokakela mbemba.
Lubana keima noka kukethoseo kila wabanda masama vika ndubanda kurunania syana syene ena masama vika wikela mbesa ekila wabanda masama vika enoketha enania kithembeo kii nia ya kwa konza yonse alete maitumika kumina thayu wako kumbesia nzi kukukomana ndata syako emasani mavikie kila mavandito na makethe.
Akina toba yole manika andu. Kwanza ingono ni nikuyange kala na kwitina. Mumo wanga ile wana siongu yako. Bena ndai yako ya kwa ya kukumia chini ya pete.
Inatoka huko inakuvuta. Sema anointing ya kuvuta.
Akipokeeni hiyo. Kuna mvuto inashikana ya anointing. Eh?
Pia
Akaligusa jeneza.
Hapa.
Akaligusa jeneza,
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Wakasimama.
Akasema, "Kijana, nakuambia inuka."
Na aje? Kijana,
Unajua nimekumbuka muujiza ulitendeka. Kama mtoto kalikuwa, waliniambia na mamake mtoto already amekufa na mamake akaanza kupiga duki. Sasa kijana akaniambia, "Daddy, niliona amekufa vile nilifanya nilikumbuka kule crusade ya Kaliani. Hivyo nilikuwa. Nikamuuliza ati nini? Akaniambia yule msichana kule kale kama mtoto kalikufia kule crusade. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia ulikaacha hapo chini kwanza ukang'oa mapepo na ukakarudia. Ehe. Baada ya hiyo akaniambia ulikashika ukazunguka na mtoto. Alivyoelezea. Sasa akaniambia alikuwa na rohani kabisa. Alikuwa sasa ana exercise hiyo power. Akazunguka, akazunguka. Kana kaendelea kuka. Unajua kama mtoto akawa amekunywa maji kabisa. Akaniambia akaweka chini. Aliona akasema niliona pastor alichukua maji akamwagilia. Sasa kama mtoto amekunywa maji akachukua ingine. Akasema mtanitafutia. Bado alikuwa na revelation. Sijui ni Elijah, si Elisha, Elijah. Aliendanga akapata mtoto akasema Elisa amekufa awekwe, akaenda kalala kwa kitanda chake na yeye hapo. Akamfufulia wapi? Sasa kijana baada ya kumweka hapo akachukua mlozi.
Inuka.
Kijana, na kuambia na kuamurisha, inuka.
Yule maiti akainuka,
Yule maiti akainuka, akaketi, Akaanza kusema.
akaketi, akaanza kusema.
Endelea, kuna mahali anakala makaduri makasusa.
Akampa mama yake.
Hiyo ndio nilikuwa nataka.
Akamupa mama yake. Leo chochote kilichokuacha kwa maisha yako kinakurudia tena. Chochote kilichopotea kinakurudia tena. Mpaka ndio naachilia. Kama ni ndoa ikurudie, kama ni pesa ikurudie, kama ni kazi ikurudie. Mtoto akapokea uhai na akarudishiwa mama yake. Restoration hour. Kilichopotea onene yangu ya wakibitena kitumi wabe ya kuziokea isitwa ya Yesu enda bepando wendio wako nagana womamwa mara ya pili wakutafute tena katika jina la Yesu. Kijana akapokea uhai na akapewa mama yake.
Aibu, wataenda kwa aibu, maana Mungu atabadilisha kalenda. Anasema 1,000 days it's like a day and vice versa to God.
Matukũ 1,000 no kĩao na ĩtukũ ĩmwe no ta matukũ meana ata kwao.
Leo mambo ibadilike, leo miujiza itendeke. Wazee wangu, Mungu awatendee muujiza ambao mtaukumbuka maisha yenu. Sasa Mungu akutendee muujiza utakaokumbuka kwa huduma hii. Hata kama Mungu atakuinua leo useme kuna mtu wa Mungu aliprophesy kwa maisha yangu na ilibadilika. Endeni mkaone Mungu. God bless you. Pigia Yesu wa makwata onde na mathaitha Yehova Ngai makwasi ata.
Nabii mkuu ametokea kwetu,
Mwathani munene nĩaumĩrire kwitũ
na Mungu amewaangalia watu wake.
Na Ngai nĩwonete andũ make. Stand on your feet. Mambo makubwa zaidi ya